Inabidi ukumbuke kuna kamera.
Ah, okay. Ah. Sasa mimi naongea eti nakumbuka haya, okay. Ah, I see. Nipige take two. Noma sana. E bana, Arusha mimi ni sehemu ambayo mimi naikubali sana fasli kabisa, sio kwa sababu tu ni nyumbani, lakini pia culture ya pale, mazingira ya pale, watu na kila kitu ambacho kiko pale Arusha. Pia hali ya hewa ni moja kati ya kitu ambacho nakikubali sana kwa Arusha. Sasa kwa upande wa Twendetour kuna kitu kinaitwa high season na low season. Kwa upande wa high season, ukitamka tu neno high season ni ule msimu ambao kama ni biashara au kama ni swala zima la usafirishaji, unakuwa kwenye kipindi ambacho wageni ni wengi. So kwenye upande wa utalii, tukijikita kwenye swala zima la utalii, high season ni kile kipindi ambacho watalii wanakuwa ni wengi, wageni wanakuwa ni wengi, wanatembelea maeneo au vivutio vya utalii kwa hapa Tanzania. Mikoa ni mingi na vivutio ni vingi sana Tanzania, lakini mimi naanza na Arusha. Nimeanza na Arusha kwa sababu wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na jamaa ambaye ni clip yake ana hoja ya msingi sana kwenye upande wa utalii, haswa kwa kuhusiana na swala zima la high season na low season.
Tanzania ni nchi nzuri sana na ni nchi inayosifika kwa vivutio vingi sana vya utalii. Swali ni kwa nini tuna high season na low season na high season na low season? Kwa nini tuna low season? Why low season in Tanzania? Kwa nini tuna target wageni milioni 5 kwa mwaka wakati tuna uwezo wa kutarget wageni zaidi ya milioni 10 kwa mwaka? Watu wengi mtasema ni low season kwa sababu ya mvua na vitu vya namna hiyo. Nchi zote zinazofanya utalii duniani huko kwao kuna mvua, lakini hawajawahi kuwa na low season kwa sababu ya mvua. Kwa nini Tanzania tuna low season kwa sababu ya mvua? Hatujawahi kuwa na barafu ya kutisha, hatujawahi kuwa na joto la kutishia maisha, lakini tuna low season. Ukweli unauma, lakini ukweli ndio dawa. Five factors for low season in Tanzania. Number one, poor infrastructure. Kwa mfano, barabara zetu ni mbovu sana. Unamfikisha mgeni Serengeti kwa mfano au maeneo mengine getini, anashuka kwenye gari akitoa milio kama milio ya Nokia. Oh my God. Ah, kaka, kaka. Mtu anashuka kwenye gari namna hiyo. Maumivu. Eh? Hapa tulipo tupo kwenye majonzi, tumempoteza dereva wetu jana anaitwa Mr. Freddy wa Easy Travel kwa sababu ya ubovu wa barabara. Barabara zetu zinaumiza wageni, barabara zetu zinaua magari, barabara zetu zinaua madereva. Number two, poor quality of services.
Umemsikia Simon Sirikwa. Huyu jamaa ana hoja ya msingi sana na amezungumza namna gani kwenye sekta ya utalii Tanzania tunaweza tukaepukana na high season na low season. Lakini baada ya hoja yake kufika kwenye mitandao ya kijamii, tunaona sasa hivi imefika mpaka kwenye level ya serikali.
Harusi yoyote itakayofungwa Arusha, tutatangaza muda. Harusi yoyote itakayofungiwa Arusha, serikali ya mkoa italipia ukumbi, lakini wafungaji wa hiyo harusi watatoka nje ya mkoa wa Arusha. Sikiza concept. Unajua kuna watu wamenyanyuka wanataka tayari wamalize mambo yao. Lengo letu sisi kwenye low season, sisi hatutaki kuwa na low season wala high season. We want to create a lot of activities kuhakikisha kwamba all the time mkoa wetu uko vibrant, uchumi unaendelea. Ili awe ni mama mboga mboga, awe ni mtu wa boda boda, awe ni wa kituo cha mafuta, awe ni mtu wa mgahawa, yaani tunataka hela iendelee kumiminika kwenye mkoa wetu. Sasa kwa mfano mwezi huu unaokuja wa 8 tuna Masai Festival, tukio ambalo kubwa sana. Tayari kuna nchi moja amesha confirm wazungu karibia 2000.
So umemsikia mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, yeye amezungumza kwa namna hiyo hapo. Nikaona sio mbaya twende tu tunaongea na Simon Sirikwa baada ya kuona hili jambo limefika kwenye level ya serikali.
Okay, ngoja tuone tunafanyaje kumconnect Simon. Mambo ni vipi Simon?
E bana, ni vizuri sana, Twendetour tuko vizuri, madini.com tuko vyema. Kwa wanaokufuatilia hapa kupitia live Instagram ya madini.com, kuna hoja yako ya msingi sana ambayo tumeona umeiraise kuhusiana na masuala ya low season na high season kwenye swala zima la utalii, especially kwa hapo Arusha. Tumeona pia imefika kwenye level ya serikali. Paul Makonda ameizungumzia. Wewe una komenti gani?
Unajua kwa sisi nchi yetu kama Tanzania kwa upande wa utalii hii ni kama asubuhi kabisa, ni asubuhi, hatujaanza hata kufanya utalii. Kwa hiyo
Okay.
unapokuja na idea kubwa kuliko nchi, saa nyingine huwa inakuwa inachanganya kidogo, especially kwa watu ambao hawajui sana utalii, lakini
Yeah. Yeah. Yeah.
nimepata moyo kidogo kumsikia Makonda angalau amegusia neno moja au mawili ambayo nimewahi kuyazungumza hivi karibuni. Inanipa matumaini kwa sababu nina picha kubwa ya namna ambavyo tunaweza tukafanya utalii wetu ukawa bora zaidi Tanzania na tukapata wageni zaidi au maradufu zaidi ambayo tunawapata sasa hivi.
Yeah.
Sasa kiukweli nimefurahi sana kusikia imefika level hiyo na idea kubwa na mambo mengi ambayo kama nitapewa fursa ya kuyaweka kuyakabidhi kwa serikali, nchi yetu itafika mbali naamini kwa sekta hii yetu ya utalii.
Ukipata nafasi ya kukutana na Paul Makonda, ni hoja gani hiyo kubwa ya msingi ambayo unatamani ifike kupitia kipindi cha madini.com ya kusikie?
Yeah, kwa kweli nimeona unajua kwenye utalii ukiongelea utalii kama utalii lazima uangalie ni kitu gani ambacho kinaleta neno utalii ama ni kitu gani kinacholeta watalii kuja kutembelea nchi yenu. Sasa ukiangalia kuna vitu naweza nikasema kama vitu vinne hivi. Kuna kitu wanaita unique attractions ambavyo ni vile vitu vinavyojulikana. Kwa mfano Serengeti ile ni unique attraction, kama Ngorongoro na baadhi ya vituo ambavyo tunavyo vya namna hiyo. Lakini ukienda ndani zaidi ama sijui ukienda ndani ama ukitoka nje, kuna kitu kinaitwa cultural experiences. Cultural experiences kwa Tanzania sisi tunaona kama ni jamii fulani inahusika kufanya kitu hicho, lakini kumbe serikali ikiweka nguvu yake, hicho kitu kinaweza kikaja kikawa kikubwa sana. Lakini kitu cha tatu, kuna kitu wanaita local events. Nimeona Makonda, Mheshimiwa Makonda amejitupa zaidi kwenye local events. Local events inaleta msukumo kwenye utalii na itatupigisha hatua moja kwenda kwenye utalii, lakini mimi naiona kama ni robo katika vitu vinne nilivyovisema. Kitu kimoja ukiacha hiyo unique experience, kitu kingine ambacho ndio hizo wanasema local event ni kitu cha pili sasa, ukiacha hizi mbuga zetu. Kwa hiyo tunabakia na nusu nzima ambayo hatujafanyia kazi, na hiyo ya mwisho naweza ikawa, naweza nikasema ni captivating landscape. Sasa ni hivi, mimi idea ambazo naweza nikashirikiana na ndugu yangu Makonda, kwa sababu nimemtafuta muda mrefu na hata nilipompata bado aliniambia hujanipata pia, kwa hiyo kanikatisha tamaa kiasi, ndio maana nikaamua kutoa video ambayo nahisi sasa ilimfikia. Kitu ambacho ningemuomba au tungekifanya kwa pamoja ni kuwa na maandishi mazuri ambayo tutashirikisha na ndugu zetu wa wizarani ambao na sisi tunaamini ni wasomi, wanaweza wakachuja wakaangalia. Kuna vitu vingi ambavyo Tanzania hatujawahi kuvifanya ili kuvutia watalii wengi zaidi Tanzania.
Okay. Wow, naona network imeanza kusumbua tena. Na alikuwa amefika pazuri kabisa. So hiyo ndo episode yetu ya kwanza ya Twende Tour. Lakini swala la msingi zaidi, mimi natamani nchi yetu ya Tanzania tufikie kwenye ushindani mkubwa, tuweze kuingia kwenye zile nchi ambazo zinatembelewa zaidi na watalii duniani. Kwa mfano sasa hivi inaongoza nchi ya Ufaransa, watu wanatembelea sana Paris, lakini pia nchi ya Marekani watu wanatembelea New York, watu wanatembelea Los Angeles, lakini pia kuna nchi kama China ambayo sasa hivi watu wanatembelea sana. Na si tufike kwenye huo ushindani, maana tuna vitu vikubwa, vivutio vingi na vya tofauti. Tuendelee tu kufuatilia Twende Tour ya madini.com. Mimi naitwa Nemmykim. See you next episode. Ta-da-da.